Tumekuja kwa mambo ya msingi sana. Naomba watu wa Mwanza na Kisesa mtusikilize. Tuko barabarani siku ya 6 leo, na nafikiri tuna siku nyingine 6 mbele. Kesho tutaanza mkoa wa Mara, baadaye twende Simiyu, twende Dar es Salaam kwenye kesi ya Mheshimiwa Lissu, alafu tuanze kanda ya kati ambayo ina Dodoma, Singida pamoja na Morogoro. Tumalize hapo tuingie kaskazini, Kilimanjaro, Tanga, Arusha na Manyara. Manake tutakuwa barabarani tu. Tunashinda kwenye magari muda mrefu, kukanyaga mashimo, kukwepa ajali, na kila mara hatulali nyumbani. Si kwa sababu hatuna mahali pa kuishi, ila ni kwa sababu tunajali maisha ya kesho ya watoto. Naongea hapa, mwenyekiti wetu yuko jela kwa kesi ya uongo aliyopewa na serikali ya uhaini. Hiyo kesi maana yake ni hii: ukisikia mtu amepewa kesi ya uhaini, maana yake ni kwamba wakiweza kulazimisha kuipelekea hukumu, hukumu yake ni Lissu anyongwe mpaka afe. Sikilize, hakuna watu wanakatisha tamaa kama Watanzania, na hakuna watu wanakatisha tamaa kama nyewe Wasukuma. Mko wengi, mkoa wenu wa Shinyanga, Tabora, nimewakuta Katavi karibu 60%. Mko wapi wapi? Geita, Simiyu na Mbeya, ndio. Mko wengi sana Wasukuma. Lakini nyie ni wale watu wa ndoho taabu. Nyie mnafanya kazi ya ukombozi inakuwa ngumu sana. Hakuna mkoa yenye baraka kama ya Wasukuma. Mna maji, mna dhahabu, mna ardhi ya kulima, mna mifugo. Ni mikoa michache sana unaweza ukaenda asubuhi kwa mtu ukala wali. Mikoa mingine wali huwa wanakula kwenye misiba ama sikukuu. Hapa ukienda Usukumani asubuhi unaweza ukapewa sato mzima peke yako, maziwa peke yako na wali peke yako. Mna kila kitu, lakini ni kundi ambalo mmeamua kuwa wateja wa Chama cha Mapinduzi. Hii kazi tunaoifanya sisi tumejitolea sana sana kabisa. Ni kama hatuishi na familia zetu kabisa. Uko barabarani kila mara kwa matisho. Baba Askofu hapa amewaambia Mwabukusi, rais wa TLS Tanganyika Law Society, anatishiwa. Bagonza ametishiwa. Nimependa majibu ya Bagonza. Bagonza amesema, amewaambia wanaomtishia wasije wakachezea uuaji kumuua mtu ambaye haogopi kufa. Yaani wasichezee taaluma ya uuaji. Nimependa sana jibu la Bagonza kwamba wasichezee taaluma ya uuaji kumuua mtu ambaye hawezi kufa, na wasije wakavunja mlango, kwa sababu wakivunja mlango wakafa, yatima watapata gharama za kutengeneza mlango, wamgongee afungue, wamuue. Alafu amewaambia wasije wakaua mbwa, wamwambie ni lini wanakuja, ili amwambie na mlinzi alale, ili mlinzi naye wasimpige rungu. Anasema hataki wapate hasara wanapokuja kumuua, wakamilishe shughuli yao taratibu. Maana yake nini? Hawa watu wote wanaopita kwenye hii mikasa, wote wote tunafanya kazi hii kwa ajili ya nchi. Mimi sihitaji kuwa mbunge hapa. Nyie msipoamka, na wakishia hawa watoto wadogo hawa Hawa watoto wadogo hao, hawa watoto wetu hao, baada ya miaka michache inayokuja watakuja kukojolea makaburi, waseme tulikuwa na wazazi wapumbavu kipindi cha nyuma. Samani, ongeza sauti je. Thamani ya binadamu katika kuishi sio kuwa na gorofa wala kujenga nyumba. Thamani ya binadamu katika maisha ni kuishi, utoe thamani kwa wenzako watakuja nyuma yako, waseme huko nyuma waliishi wazazi wenye akili. Nimeongea wilaya Magu kule, nimesema hivi, kizazi hiki cha kwetu hiki kingekuwa ndo kizazi cha kina Nyerere wakati wanagombania uhuru, hichi kizazi kisingepata uhuru. Wazungu wangekiletea bao, mpira na kubeti na pombe, kingesahau majukumu ya msingi kabisa. Hakuna kizazi cha kipumbavu kama kizazi hiki chetu hiki. Jana katibu mkuu sijui ulinoti pale Sumve, wakati nataka kumkaribisha kiongozi mwingine, sijui kama ulinoti, kulikuwa kuna mpira unachezwa pembeni, kukawa kuna banda, mimi nilikuwa sijaona, sijui ni goli lilifungwa, wale maboya wakapiga kelele sana pale. Nilishika maiki, Mungu akaniambia usitukane, usitukane mwanangu. Nilitaka nipeleke neno moja la mjini mjini kali sana. Hebu fikiria hichi kizazi ambacho kinajali masuala ya mpira kuliko maisha yao, watoto wao, matibabu yao, elimu yao na maisha yao ya ustawi wao. Na kuna saa wakati unahubiri kwenye majukwaa unaogopa kusema nyie maskini, angalia maisha yenu mabaya. Naogopa kwa sababu hamjui tofauti ya maisha mazuri na mabaya, kwa hiyo mnaweza mkawa mnielewi. Niko sawa eh? Niko sawa eh? Kwa hiyo hata tunaposema nyie masikini, nyumba zenu mbaya, mnasema hivi, ameanza kashfa, nyumba mbaya ameona nanyeshewa. Yaani nyie watu nchi hii hawaishi kwenye nyumba bora. Watu nchi hii wanaishi kwenye nyumba za kujikinga kivuli na jua na mvua. Nimeongea kule. Hebu fikiria elimu ilivyochezewa nchi hii. Leo vijana wote wanaoendesha bodaboda wengi ni form 4, form 6 ila 7. Unajiuliza ile miaka 7 tuliokaa shule, miaka 4 ikaongezeka, ikaongezeka 2. Tulisoma nini? Tulienda kusomea kuendesha pikipiki? Tulienda kusomea kuja kucheza beti? Maana yake elimu ina matatizo makubwa. Eneo hili ambalo limezungukwa na maji na mashamba na mpunga, kulitakiwa mtoto akisoma la kwanza mpaka la 7 afundishwe vile vile na namna ya kulima mchele kisasa, namna ya kuvua kisasa, namna ya kutengeza kilimo cha kisasa na ufugaji wa kisasa, ili atakaporudi nyumbani kwao atamkuta baba yake ana ng'ombe 10, awe na utaalamu wa kuongeza ng'ombe na utajiri. Ndio maana leo watoto baba mmoja na mama mmoja walizaa watoto 10, wakawasomesha, wakawalisha, wakawapeleka shule. Watoto 10 hawawezi kumuuguza mama yao anapoumwa wakati amekuwa mzee. Kuna upumbavu katika elimu ya nchi hii. Vijana wote hapa, wale kule wote ni bodaboda. Kijana akiwa mjanja mjanja sana anafungua pabu na saluni. Akijiongeza ujanja kidogo kaoshi. Ndo kazi zenu. Mama zetu, mama ntilie, wanauza soksi za mitumba Mwanza na chupi za mtumba. Wote hapa 90% hapa tumevaa mitumba. Na tunajitia moyo, hii nguo niliyovaa ni mtumba, ni original. Huwezi vaa chupi aliyovaa mwenzako ikawa ni original. Huo ni upumbavu na ujinga. Yaani chupi kavaa Trump Marekani afu uvae wewe useme original. Ni huo ni umaskini. Ama naongea uongo jamani?
Sasa kila kitu kina shida. Marafiki vijana wenzenu kila siku wanakufa barabarani na ajali, wanagongwa pikipiki. Na CCM akija wanawaambia bodaboda ni ajira. Hiyo sio ajira, ni vijana wamekosa mahali pa kwenda kwa sababu serikali imeshindwa kujenga miundombinu ya uchumi ili watu waweze kuajiriwa. Kama ni ajira, mwambie Samia amweke Abduli mtoto wake kwenye bodaboda. Mwambie Kikwete amweke Abduli mtoto wake kwenye bodaboda. Leo mimi nimetoka kule kuna gulio. Leo bado tuna minada. Unaenda kwenye minada, sio minada ya ng'ombe, sio minada ya almasi, minada ya yeboyebo, minada ya chupi. Kuna umaskini wa kupindukia. Sasa nyie mmenormalize, kunormalize, mmeona kama ni jambo la kawaida, kama jambo la kawaida kabisa, na mmeuzoea na mkatengeneza misemo ya kusapoti umaskini. Aliyekupa wewe ndo kaninyima mimi. Acha na hiyo misemo ya Kiswahili. Usipokula leo lakini ukalala ukaamka na afya, mke ana afya, watoto na afya, oh hewala, mshukuru Mungu. Mpango wa Mungu kwa binadamu ni binadamu kula bata. Na hii misemo wanaowaambia hawaisemi wanapokuwa wao, hawaisemi. Sasa haya mambo yote ya umaskini, afya mbovu, hali mbaya maisha yanasababishwa na kitu kimoja, utawala, sio Mungu. Na imezuka kasumba nchi hii. Mambo yanapokuwa magumu, walokole mnakimbilia kanisani kwenda kukemea pepo. Naitana, nasikia kwenye matangazo, kesha kabambe wa kukemea umaskini, Nabii GODBLESS LEMA atakuwepo kukupaka mafuta. Utapakwa mpaka oili.